Mkono Rais William Ruto wamewakosoa vikali viongozi wa upinzani kwa kile walichokitaja kama kuingiza siasa katika miradi ya maendeleo ya serikali. Wabunge hao wamesema kuwa miradi iliyokuwa imesimama kote nchini sasa imeanza kutekelezwa tena, wakisisitiza umuhimu wa kila kiongozi kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa katiba. Kauli hiyo ilitolewa wakati wa ibada ya kanisa katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, ambapo walitoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kirinyaga kujikita katika utekelezaji wa miradi yake, wakisisitiza kuwa miradi ya kitaifa inasimamiwa na wabunge kwa mujibu wa katiba. Aidha, walilaani uvamizi wa maeneo ya ibada na kuwataka maafisa wa usalama kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika.
Opposition leaders are quiet now. They have nothing to say because at first they were saying that we are not doing anything. Hakuna kazi yenye imefanyika. Lakini if you go to Nairobi, if you go to the whole of this country, we have turned it into a construction site. If we are not fixing a road, we are fixing a market. If we are not fixing a market, we are doing the affordable housing. If we are not doing the affordable housing, we are doing the digital economy. So the dream to Singapore is here with us. It is real. It is a reality.
Wa upinzani wameweka mambo ya barabara ndio ilikuwa story yao, ndio ilikuwa propaganda yao, lakini sasa kwa sababu wakienda kwa barabara yote wanakuta kuna kazi inafanyika, wametoka kwa hiyo debate.
Katibu katika